Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 31, wengi wao wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 20 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuvunja nyumba usiku, kujeruhi watu na kuiba vitu vya kielektroniki kama TV, lakini simu pamoja na pesa. Wote tunayo kumbukumbu ya matukio yaliyotokea tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022, lakini na tarehe zilizofuata. Matukio haya yalitokea maeneo ya Chanika, kata ya Chanika na kata ya Zingiziwa, lakini baadaye matukio ya namna hii yaliyohusisha vijana waliojiita kama panya road yalitokea tena maeneo ya Kunduchi Mtongani pamoja na eneo la Tegeta kwa Ndevu. Ufuatiliaji mkubwa ambao uliratibiwa na operation maalum ya kufuatilia matukio haya ilifanyika ikihusisha vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi vilivyopo katika kanda maalum ya Dar es Salaam na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa halisi 31. Hawa ni baadhi ya watuhumiwa walioshiriki katika matukio haya mabaya ambayo yaliwajeruhi baadhi ya wananchi. Baada ya kuwahoji kwa kina, walikiri kuhusika na matukio haya, lakini walikiri vifaa hivi wakiviiba wanavipeleka wapi, lakini walikiri ni jinsi gani wanatekeleza matukio haya, wapi wanakusanyika na nani ni kiongozi wao. Baada ya kufuatilia kwa kina, baadhi ya vitu vilivyoibwa kama television vimekamatwa, lakini na baadhi ya simu zimekamatwa. Television kwa maana ya runinga 12 zimekamatwa na simu zisizopungua 4 ambazo ni za baadhi ya watu waliojeruhiwa zimepatikana. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewahoji watuhumiwa hawa na ikabainika baadhi yao walikwisha kamatwa siku za nyuma kwa makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini baadhi yao walihusika na makosa ya wizi na walifikishwa mahakamani na wakapatikana na hatia na wakatumikia adhabu zao ambazo nyingi zilikuwa kati ya miaka 2 na 3, na baada ya kumaliza wakaja wakahamasisha baadhi ya vijana wengine kujiunga na matukio ya kihalifu. Jeshi la polisi pia limefuatilia taarifa zilizotokana na wahalifu hawa na kueleza jinsi wanavyofanya matukio, kwamba kabla ya matukio wanavuta bangi au madawa ya kulevya, na wakatupeleka mpaka kwa miongoni wa watu wanaouza bangi ambazo wanazitumia kabla ya kufanya matukio hayo. Jeshi limefanikiwa kumtia mbaroni mtu aliyefahamika kwa jina la Faki Hamisi mwenye umri ya miaka 30, mkazi wa Ununio, ambaye baada ya kumpekua alikutwa akiwa na bangi gunia 10, lakini pia bangi nyingine ambayo ilikuwa haiko kwenye magunia ilikuwa na kilogramu 180 na kete ambazo ameshaziandaa kwa ajili ya kuwapa hawa vijana ambao wanashiriki matukio, kete 407 pamoja na puli 48. Mtuhumiwa huyu ametuongoza mpaka kwa wenzake anaoshirikiana nao kusambaza, na baadaye ikapatikana bajaji pamoja na pikipiki ambazo zinashiriki katika mtiririko wa uhalifu huu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operation hii maalum kali ya kuhakikisha kwamba kila aliyeshiriki matukio haya ya kuwajeruhi watu lakini kuiba wanakamatwa na wanafikishwa kwenye mifumo ya kisheria. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa vijana ambao wengine bado wana fikra za kupanga aina hii ya matukio kwamba halitasita kuwakamata, lakini pia operesheni hii itajielekeza pia kwa wazazi ambao baada ya matukio haya ya kihalifu Wao huzipokea hizi mali za wizi na kuzifaidi kama matunda yanayotokana na vitendo vya kihalifu. Narudia, jeshi la polisi halitasita kumkamata mzazi au mlezi ambaye kwa namna moja au nyingine anakubali au anashiriki kupokea mali za wizi au mali ambazo zimetokana na vitendo vya kihalifu. Atahojiwa na yeye tutamwangalia nafasi yake ya kisheria katika matukio haya, na tutashirikiana na ofisi za mashtaka kuona nini yatakuwa mashtaka yake. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru wananchi ambao wanachukia vitendo vya kihalifu na wanaendelea kutupa taarifa za kila wanaohusika na matukio ya kihalifu ili kuona kwamba wanakamatwa watuhumiwa halisi na wanatuongoza kuvipata vitu vyote vilivyoibwa katika matukio haya. Nawashukuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.